Huku kwetu ni kwetu. Ya Advance TV.
Yo, kama kawa kama unavyosikia, bado leo tunaendelea mahojiano mawili matatu na msanii mkubwa kutoka pande za TMK, maandishi matatu na maanisha Temeke. Kwa hiyo endelea kufuatilia Advance TV ili tuendelee kupata mawili matatu kutoka kwa msanii wetu mkubwa anaitwa Zungu Macha. E bana, Zungu Macha, mimi nishakuelewa ulichokiongea, lakini kuna siku moja nimetazama kipindi fulani, sitaki nikuambie ni msanii gani ambaye aliongea hiyo kitu kwamba asilimia kubwa ya wasanii wakubwa ngoma kama hivyo kishatoa imeenda, yeye ndo anakufuata kwa nyuma, tufanye mpango tu discuss ngoma tuipush ili iende. Yeye akawa analalamikia ya kwamba yani leo hivi ikitokea labda haujachia ngoma yako sawa, yani ngoma yako ina maana unataka uiachie ngoma ili umshirikishe msanii mkubwa, lakini ukishamfuata leo hivi msanii wa Bongo Flava labda bro au sisa, nataka na kitu changu nataka tukifanye tukipush tukipeleke, inakuwa ngumu, lakini inakuwa rahisi pale ukiachia ngoma yeye anakufuata. Si umeelewa? Hivi unazungumzia vipi kitu kama hicho kwamba unamfuata mtu ikiwa bado haujachia ngoma lakini unataka support ili akupush kwa namna moja ama nyingine?
Yaani kumfuata mtu je, kuna aina mbili. Yaani unaweza kumfuata mtu huyo mtu akubali au akatae. Kwa sababu mimi nishe kumfuata mtu. Nilimfuata Jinako. Jinako aliambiwa bwana kuna msanii anajua sana kuandika na underground anaitwa Zungu Macha ni hatari. Kwa sababu mi hata kuzungumzia kuandikia watu nyimbo kuna watu wengi sana shaandikia nyimbo. Na tungonaje. Brother alichoniambia ni kitu kimoja. Mdogo wangu sikiliza, mela kunipa najua huna.
Hauna.
Wewe tafuta nyimbo hata tatu nitumie, mimi nitachagua moja ipi ni kusupport.
Okay.
Na nikafanya hicho kitu, nishamtumia ngoma. Nilimtumia na hii hapa niliacha juzi nao nimemtumia. Kwa hiyo mwenyewe akamwambia ngoja mdogo wangu ni chekeche chekeche. Ila kuna mtu mwingine unamfuata unataka naye collab. Ndio nakuwa msana unampigwa hela nyingi. Lakini mimi naonaga bora ni msanii ujiamini. We kila siku pambana. Andika mziki mzuri.
Fanya kitu, fanya kitu.
Yaani ukifanya kitu watu wanakuangalia, kwa sababu hakuna mtu anapenda kitu kibaya.
Watu wanakiona.
Kila mtu anapenda kitu kizuri.
Yeah, sure.
Au sio?
Kabisa.
Ndio maana nakwambia kuna kitu kimoja kitunze kilichokuwa chako. Kwa sababu ukikidharau wenzako watakichukua kitakuwa cha kwao wakati kilikuwa cha kwako.
Cha kwako.
Au sio?
Yeah.
Andika mziki mzuri. Mimi ndio maana napenda sana kuwa na washauri, nakaga, naandika nyimbo nakaa. Mimi naweza kuandika nikaimba nyimbo hata 10 studio. Ila siku hii nikaita washikaji zangu tukakaa tuchekecheni hizi nyimbo bwana, nyimbo gani hapa tubaki nayo.
Moja. Ipi kali zaidi ya hii?
Yaani hapo inakuwa kwa sababu mimi niko na kitu kizuri. Nikipata comment za watu mimi ndo nafanya.
Unahamasika zaidi.
Kolabu nyingi mimi sijawahi kumfuata mtu. Kolabu zangu mimi zote yani ipo hivi. Yani msanii mkubwa unapomfuata kumuomba kolabu, kuna maswali mawili anaweza kukupa.
Yeah.
Akubali au akatae. Kwa sababu huyo msanii huyo mkubwa yeye mwenyewe anawekeza kwenye mziki wake. Umeona? Wewe unakuja unamfuata, anaweza kukutajia bajeti ambayo huna kabisa. Na lazima atake pesa. Kwa sababu mimi hata mtu akinifuata, mtu ambaye nimemzidi mziki akiniomba collab, mimi inabidi nisimamie, kwa sababu mwenyewe mziki wangu nausimamia na ulipa, lazima nipe pesa. Kwa sababu atakwambia vitu ambavyo wewe huna, ndio utaposhindwa kufanya kazi. Ni bora wewe kama ni msanii ni upambane tu.
Achia kazi.
Achia kazi mzuri.
Ikijieleza basi
Ikijieleza, hata ikijieleza so tuache msanii tu wewe kuja kukubali. Hata kuna watu unajua wana pesa afu wanapenda mziki. Anaweza mtu akakwambia tu, mdogo wangu nimependa wimbo. Unapenda kufanya collab na msanii gani?
msanii gani na studio gani ambayo unaitamani?
Na story gani unaitaka wewe? Au sio? Mtu kapenda mziki wako. Kama mimi yani pushing yangu mimi nilopushiwa. Mimi mtu alipenda mziki wangu, kapenda mshikaji mmoja nilikutaja mara kwanza anaitwa Msizi wa 23. Hata kwenye nyimbo yangu nimempaisha Msizi wa 23 anaishi South Africa. Yule alikuwa na respect sana mimi mziki wangu. Alikuwa na respect sana mziki wangu naofanya. Kwa hiyo siku moja akaniambia, mdogo wangu, tafuta studio unayoitaka. Nikupeleke studio gani? Nikawekewa maproducer wao, nikawekewa Mr. LG, nikawekewa na Yo Ken.
LG
Kipindi kile Ken kwenye Singeli wa moto. Unajua ile tofautisha muziki wa ambao wanarekodi watu wa Singeli na Bongo Flava tofauti.
na Bongo Flava, yeah.
Tungefuata ukubwa zaidi ningemfuata Mr. LG. Lakini nikasema hapana, mimi sitaki kufanya ngoma kwa Mr. LG.
Ukamfuata mwenye singeli yake.
Nikasema namtaka Ken. Kweli akanilipia pesa kwa Ken. Nilikesha studio kwanza producer alilipwa hela yake muda huo. Akaambia wewe msimamie msanii. Ale Atake nini, chochote anataka aandike mziki mzuri hapa, akeshe, muhakikishe amepata kitu kizuri. Kweli mimi nikakeshe nikafanya. Na maana hata wasanii wakubwa nao pia ukimfuata kuna mawili akubali, akatae.
Au akatae.
Au kitu chako akipenda, akikipenda na kubless.
Anaweza akakubless.
Kwa sababu yeye kashakuwa ni mkubwa tu, yeye ni mdogo. Kama ndo hataki kufana kubomoa, na kwambia bwana mimi nipe milioni 50 tunafanya video kabisa.
Na wewe uwezo hauna.
Na uwezo una. Kwa bidii upambane, kwa sababu wakisema wasanii wakubwa kila mtu collab amkubalie tu, hapana. Hamna kitu kitachojengeka. Yaani kikubwa wewe kwenye mziki sasa hivi, hata wasanii wenzangu napenda kuambia, wewe andika. Kama wewe unakuwa mtu wa tamthilia, wewe fanya vizuri.
Fanya kizuri kinajieleza.
Okay, kizuri chenye kizuri kinajiuza siku zote. Hamna.
Okay. E bana, mimi kwa
Huku kwetu ni kwetu. Ya.